Kumbuke mwaka huu ama msimu huu, mwezi huu haswa, FC Leopard imezidi kusherekea kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 24. FC Leopard, mtazamaji ukiwa nyumbani, wanazidi kusherekea. Lakini wakizidi kusherekea, mtazamaji, tunazungumzia kuhusu je, ni kipi ambacho hao FC Leopard wameweza kuachieve zaidi ya miaka 60. Wiki chache zilizokamilika nikazungumza naye mmoja kati ya washikadau wa FC Leopard pale, akaniambia yeye hana jambo la kujivunia, lakini alikuwa ni mmoja kati ya washikadau wakubwa wa soka humu nchini na haswa wa klabu ile. Hapo jana tukashuhudia sherehe kubwa, klabu ile ikacheza dhidi ya klabu kutoka Hispania. Tukashuhudia waziri akiwa pale, waziri wa michezo, waziri wa mawaziri Musalia Mudavadi pia akakuwa pale, Rais William Ruto akakuwa pale, Gor Mahia, Shabana, Arocho na pia watazamaji na pia mashabiki wengi wakajitokeza pale. Lakini je, lengo kuu la klabu hii ni lipi? Arocho, zungumza kuhusu FC Leopard. Ndio ni bwembwe ambazo tunaziona hapa na pale. Kuna mwaka ambao walisema kuhusu FC Leopard imefikisha miaka 50, ikafikisha miaka 59, imefikisha miaka 60. Kwa sasa mwaka ujao atakuwa anafikisha miaka 61, na sijui ni kipi ambacho labda tutakuwa tunatarajia baada ya sherehe kubwa kama hizi kuweza kuandaliwa.
Kwanza kongole kwa Ingwe, kongole kwa sababu Ingwe ndio timu ya kwanza kuandaa hafla kama hii hapa nchini Kenya. Sidhani kama kuna klabu nyingine ambayo imeandaa hafla ambayo ilijumuisha zaidi ya vilabu viwili kutoka nchini Kenya. Manake tulimshuhudia Shabana, tukamshuhudia Gor Mahia na vile vile mwenyeji mwana FC Leopards. Kongole kwa mara nyingine kwa maandalizi, kwa sababu mimi huwa naona vitu kama hivi tu kule Tanzania wakati Simba ama Yanga wanafanya mambo yao. Waliandaa hafla nzuri na wahimiza tena uongozi wa Ingwe wawe wakiandaa michuano vitu kama hivi kila mwaka. Kitu kwa mfano kuwe kitu kina kama unaita FC Day ambayo mashabiki huja tu kujumuika na kusherekea na kushangilia yale ambayo wamefanya. Ukiangalia ndio kwa miaka kadhaa Ingwe hajaweza kulitua ligi, na hii nadhani imekuwa ni kwa sababu ya mageuzi ama wamekuwa na makocha wengi katika muhula huo, lakini ukiipatia Ingwe msimu mwingine mmoja ama misimu mingine miwili, hii kikosi cha FC Leopards ambacho nilishuhudia jana ikipiga sare dhidi ya Shabana katika mechi hiyo itaweza kuonesha kitu ambacho hakijatendeka katika nchi. Kwa mara nyingine kongole kwa Ingwe, na pia hii ni changamoto kwa timu kama Gor Mahia kuwa na siku yao ya kuweza kusherekea uongozi wao, kusherekea mafanikio yao na vile vile kusherekea tu ama kuwa pamoja. Isiwe tu ni kila siku mashabiki wanakutana uwanjani ni mechi za ligi, mechi ambazo ni za kutafuta alama, lakini mnapata nafasi ambayo mnacheza nyinyi kama timu moja kusherekea mashabiki na pia kuweza kujumuika tu na kufurahika pamoja.
Lucky, zungumzia FC Leopard. Mbona tukawalete club kama Ramasa? Unajua nilikuwa najiuliza mbona walete club kama Ramasa? Labda tungeendea Al Ahly kutoka kule Misri, labda tungeendea Sundowns kutoka Afrika Kusini, ama labda Simba kutoka pale Tanzania. Mbona tuende hadi Hispania?
Natumai hilo swali mnaweza kujibu vizuri ni washikadau wenyewe wa Ingwe, maanake mimi si msemaji wa Ingwe, sijui kwa nini walikwenda kwa Ramasa, lakini kikubwa ni kwamba mimi mwanzo niseme kwamba hongera kwa hiyo kuadhimisha miaka 60 kwa kuweza kuandaa hafla kama hiyo. Unajua kwamba mwana Ingwe amekuwa na msimu mgumu sana baada ya kupigwa na marufuku na FIFA kutosajili wachezaji, baadaye ndio akaweza kuondolewa lile yale marufuku, ameweza kuwasajili wachezaji vipunde. Tunaona kwamba hata katika mchezo katika ligi kuu hapa nchini wanavyoshikilia nafasi yao ya 9 ile, wamekuwa waking'ang'ana sana, hata wakati mwingine mashabiki wakaonekana kama ni kana kwamba wanakosa ile tamaa, wanakosa tumaini na timu hiyo ya Ingwe, kana kwamba huenda wakaweza kushusha ngazi ama itakuwaje, maanake mambo yalikuwa mazito Danko. Lakini kufikia sasa naona kwamba ameanza kuamka na kuweza kuadhimisha miaka hiyo 60. Si mimi kwa mtazamo wangu tusijivunie kujivunia ile rekodi iliyopita pia ni sawa, lakini kufikia sasa kuna mtu tangu mwaka 1998 hadi mwaka huu, hiyo ni miaka 26 jamani. Huyu shabiki ambaye tangu ameweza kuijiunga na klabu ya Ingwe mwaka 2000, mwaka 2003, hadi mwaka huu hajui ni kitu kipi ambacho anajivunia pale Ingwe. Kwa hivyo Ingwe pia inafaa ajue kwamba kando na kuweza kuadhimisha miaka 60, ndani ya hii miaka 60 pia miaka 26 imepita hajaweza kunyanyua taji. Maanake 1998 kwa kweli Tumesahau ni kama Arsenal, hata tuko tumezaliwa wengine wetu.
Hata huko umezaliwa bana.
Kwa hivyo nahisi kwamba hii miaka 26 angalau tuweze kukata ile kiu ya kubeba taji, tujitume tuhakikishe kwamba ili kuhakikisha kwamba unafurahisha huyu shabiki wa Ingwe ajivunie kwamba hii ni Ingwe ya Matero wanavyoita wenyewe, wahakikishe kwamba pia mchezo unaimarika, mataji wanabeba, na kuhakikisha kwamba pia wanarejesha ile hadhi ya Chingwe, maanake ni hasidi wa jadi, ukitaja tu Chingwe na Gor Mahia.
Wewe.
Kwa hivyo angalau taji linahitajika pale Chingwe. Kwa hivyo uongozi, mashabiki na wachezaji wa timu ya Chingwe, it's high time wajue kwamba kando na kujishabikia, kando na kuadhimisha miaka 60, je, hizi mataji ambayo yamepita ni sawa, ni historia nzuri? Maanake ukiangalia yale mataji ambayo wanajivunia yalishindwa wakina Sunguti, wachezaji wale wa kitambo, hao wachezaji ambao wamekuja sasa hivi, je, yao ni ipi?
Arocho, wengi ama kati ya yale maneno ambayo yalitajwa, yametajwa zaidi na mashabiki wa, sio mashabiki tu bali washikadau wa ile klabu ya Ingwe, ni wanasema kwa lugha ya Kimombo, we are going corporate way.
Naam, nadhani ni dunia nzima. Ukiangalia hivi vilabu ambavyo vimeimarika barani, tuanze hapa bara, timu kama Al Ahly, timu kama Simba, timu kama Yanga, timu kama Santos kule Afrika Kusini, ni timu ambazo sasa zinabadilisha muundo wao, zinabadilisha mwelekeo wao wa biashara. Kwa sasa hapa nyumbani hatujakuwa na klabu ambayo kimebadilisha muundo wao. Tofauti kubwa na muundo ambao uko sasa hapa nyumbani na yale ambayo yanatendeka kule nje ni kwamba miundo ambayo tuko nayo kwa sasa ni miundo tu ya kucheza mpira. Kandanda imekuwa biashara. Kando na kupiga mpira uwanjani, lazima pia tukawa na muundo ambao utaweza kuboresha biashara na kuweza kuhakikisha kwamba inaisaidia kandanda. Na ni wazo nzuri, ni wazo ambalo nadhani sasa washikadau katika timu ya Gor Mahia, AFC Leopards, hata Shabana waweze kufikiria jambo la kuweza kuhakikisha kwamba tunabadilisha muundo, inakuwa sasa inakuwa kama ni kampuni, kando tunakuwa na kitu iwe tu ni ya kucheza kandanda. Na ndio yale ambayo umeyataja, na ni changamoto tu wakati hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Mwisho wa kandanda ambayo ya kucheza tu ya kijamii imefika. Sasa lazima tukachukua muundo mpya wa kuboresha na kuigeuza biashara.
Na kati ya wale ambao walijumuika na AFC Leopards kwenye sherehe hizi ni Rais William Ruto ambaye aliweza kuzungumza. Je, alisema yepi katika uga?